Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akubariki na wewe kwa kukubali kuja leo kwenye ibada. Hebu pata picha, wote hampo hapa, ingekuwaje? Wote hampo hapa. Sawa, kuna watu wanatuangalia kwenye mtandao, lakini pata picha, ingekuwaje? Kwa hiyo Mungu akubariki sana na wewe kwa kuweza kufika hapa. Na wewe ambaye unatufuatilia sasa kwenye mtandao, huu ni wakati wako na Mungu yuko tayari kukuhudumia. Na mshukuru Mungu, nimeoa mke wangu, nilikuwa nafikiri siku njoo mama hapa. Njoo mama, ana dakika zake huyo. Hii ndio style yangu Mungu alinipa. Kwa hiyo uizoee tu. Nitafanya hivyo mpaka Yesu anarudi. Kwa sika sasa unaweza usiende mbinguni mapema. Na mbingu ipo. Jamani, amina. Kama ulivyoona pale wageni kutoka Kongo na Madagascar, mimi mwenzenu pale nilikuwa nimeenda mbali sana. Nikawa nimeenda mbinguni pale. Yesu anatukaribisha Wandengereko, Wajita, Wasambaa, Waha, tunakaribishwa Wachaga pale, tunakaribishwa Wanyakyusa, tunakaribishwa. Pata picha pale. Pata picha hapa ingekwaje? Hamna mtafsiri, afu bahati nzuri Mungu katuona. Mzee Bwilinda, sikuwepo Mabwilinda. Alafu hao ndugu na rafiki yangu pale mwinjilisti wa kutoka kwa Mzee Magembe hayupo. Alafu huyu mzee naye hawezi kuongea Kiswahili. Pata picha. Ingekwaje hapa? Ingepigwa Kilingala tunamwambia Yesu tunakushukuru. Pata picha hapa. Baba missionary Kisinga hayupo. Alafu kinapigwa Kimalagarasi. Simuona kale kabinti. Mshikala devo skate. Pata picha hapa. Hebu pata picha. Sasa hiyo picha unaipata tukienda mbinguni. Mungu anatukaribisha, baba wa lugha zote, baba wa mataifa yote. Ndio maana natamani sana twende mbinguni. Ukaone kule hakutakuwa na lugha yako. Mungu sijui atafanya maajabu gani, tutakuwa tunaongea lugha gani sielewi, ila natamani kufika mbinguni. Huo mtihani tu utatue, huo mtihani. Na uhakika sio kama tutakuwa tunanena, maana ukinena na nena hapa hata mke wangu anaweza asielewe mpaka Mungu amfunulie, si unaelewa? Usiwaze kunena, tutakuwa tuna lugha. Lugha ipi sijui. Natamani ingekuwa Kizigua cha kwetu, Mungu akipe heshima. Wote ni Kizigua au Kisambaa, Mungu wezeze ni kuumua, mumue. Naomba mke wangu aombe. Bila shaka umefurahi sasa. Nitaka uanze kuwaza kimbingu mbingu, maana tumekuwa na matangazo kadha wa kadha hapa. Kwa hiyo nilikuwa nakuhamisha tutazame mbingu mbingu, sawa? Huyu ni mke wangu peke yake. Mke wangu ni mmoja, mke wangu ni mwanamke anaitwa Happy.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu sana Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya Jumapili nzuri ambayo umetupatia. Bwana Yesu, watoto wako tuko mahali hapa tayari kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, karibu utuhudumie kama upendavyo. Sema na kila mmoja mmoja aliyeingia mahali hapa, maana wewe unajua mahitaji ya kila mmoja wetu. Tuguse, tuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Ninamsogeza na mtumishi wako ambaye umempa kibali kusimama kwa siku ya leo. Ukamtumie kwa jinsi ya tofauti Bwana, ukamtumie kwa namna ya kipekee kwa viwango vya ubora wa utukufu wako, wala si kama jana wala juzi wala kwa siku nyingine yoyote. Ukamtumie kwa jinsi ya tofauti sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Sasa turudi katika madhabahu. Fungua Biblia yako. Haya ni maandiko pacha. Haya ni maandiko pacha. Ingekuwa ni Injili ningesema kwa lugha yao wanatheolojia wangesema synoptic gospel, yani Injili yenye muono mmoja kama ilivyo Mathayo, Luka na Marko. Yohana inachanganya. Yohana inaanza hapo mwanzo Mungu kulikuwa na neno. Haileti sana kama Mathayo. Kuzaliwa kwa Yesu inaleta ukoo, inaleta hivyo. Marko inaleta hivyo, na Luka inaleta hivyo, lakini Yohana tofauti. Kwa hiyo haya ni maandiko pacha, utachagua uyaandike wapi, lakini yote yaandike, yanaeleza habari moja ambayo na ujumbe mmoja ambao tutasema leo hapa. Nianze kukutajia Nyakati wa Pili, andika tu vizuri. Mzee kiongozi, Mungu akubariki, umepambana sana baba, Mungu akubariki, umefanya vizuri, bado tuna muda mzuri.
Kwa hiyo Nyakati wa Pili sura yake ya 32. Hii sura ina mistari mingi kidogo, ina mistari kama 24, ina mistari kama 24, ina mistari 24. Natamani uipitie 23 wakati naendelea kuhubiri hapa, tutaipitia kadha wa kadha. Nyakati wa Pili 32 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Sina maana nitamaliza yote, lakini utapitia kwa faida hata nyumbani, hata wakati mwingine, iwe kwenye daladala, ofisini, ukiwa umefunga kwenye lunch utasoma, ukiwa umefunga kwenye breakfast utasoma, kwenye chai utasoma pale. Lakini ni pacha. Kwa nini pacha? Kwa sababu imeandikwa habari hiyo hiyo kwenye Isaya, kitabu cha Isaya. Nabii Isaya ameandika tena, alipata kuona naye 37, Isaya 37. Hapa sasa nimeenda 37, lakini habari hii inaanza kuanzia 36, iache tufupishe 37. 37 mistari mingi kidogo, nataka nikatishe. Hiyo sura yenyewe ina mistari mingi kama 38. Sitamani uisome yote ukachukia, kasema kale katoto kalitumwa na babake Askofu Mwiche katukomesha na maandiko. Nataka usome michache, nikutafutie tu ambako angalau mitamu mitamu, angalau mitamu hivi. Angalau uanzie basi watano, nikupunguzie watatu. Hamna kinachopunguzwa sana, ila utalukaluka pale. Isaya 37 1 mpaka 38, lakini unaweza kusoma kwa kulukaluka. Na mimi sitasoma maandiko yote haya, sitasoma maandiko haya. Baada ya kutaja hayo maandiko, rudi juu, andika kichwa cha ujumbe sasa. Andika kichwa cha ujumbe, maandiko hayo. Mimi nitakuwa nakusaidia tunasoma wapi, usijali tutasoma wapi. Nikitaja kipengele nitakwambia tunasoma wapi, usijali. Achana nayo maandiko mengi yasikuumize kichwa. Kichwa kinasema hivi, utachagua navyo vitatu, nitakupa viwili. Cha kwanza kinasema kugeuzwa kwa waraka mbaya wa maisha yako, kugeuzwa kwa waraka mbaya wa maisha yako, kugeuzwa, kutenguliwa, kupinduliwa. Utachagua lugha au neno utakaloona unafaa, kugeuzwa, kupinduliwa, kwa waraka mbaya maishani mwako au wa maisha yako, kugeuzwa kwa waraka mbaya wa maisha yako au maishani mwako. Au kwenye mabano, mimi napenda kuita kugeuzwa au kupinduliwa kwa waraka wa Senakeribu, kugeuzwa au kupinduliwa kwa waraka wa Senakeribu, kugeuzwa au kupinduliwa kwa waraka wa Senakeribu, kugeuzwa au kupinduliwa. Naongea hivyo taratibu, wanasema sasa umezidi kuwa mwinjilisti sana. Najitahidi sana kuwa mchungaji kwa hizi dakika, ndio maana hapa na wewe univumilie. Hapa tayari nikigeuzwa patachimbika hapa dakika chache zijazo. Kwa naomba hapa uandike vizuri, kugeuzwa kwa waraka mbaya wa maisha yangu. Usiandike tu maisha yangu. Leo waraka utageuzwa kwa jina la Yesu ali hai. Nisikie mtu anasema amina kubwa kwa Bwana ali hai. Nasema tena, leo kila waraka mbaya kwenye maisha yako utageuzwa. Aidha anataka aliyeuandika au atake aliyeuandika, kwa mamlaka ya jina la Yesu ali hai, natangaza leo utageuzwa tu, yani utapinduliwa kichwa chini miguu juu, utapinduliwa waraka ulioandikwa kwenye maisha yako. Nisikie mtu mwenye imani anaanza sema amina, amina, amina kwa Bwana. Jamani, haleluya, haleluya. Waraka, tafsiri chache ya waraka, na nitakwambia waraka ulibeba nini wa Senakeribu kwa dakika chache. Waraka ni nini kwa dakika chache? Maana tunazungumza kugeuzwa au kupinduliwa kwa waraka. Waraka kwa tafsiri ya zamani, kwa tafsiri ya zamani, kwa lugha ya Kiebrania au lugha ya Kilatini au ya Kigiriki ambao walikuwa wanaandika Biblia, ilikuwa ina maana hii nyaraka ilikuwa ina maana ya hati, hati iliyobeba taarifa maalum sana.
Hati iliyobeba taarifa maalum sana. Niishie pale, niishie pale, maana ndani ya taarifa kuna mambo mawili. Hiyo waraka huo waraka una mambo kama matatu mawili hivi ya msingi, lakini nitasema hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni hati zamani, lakini sasa kwa mujibu wa maendeleo ya teknolojia ikaenda tu, ikaenda kama barua. Kwa ukisema waraka kwa Kiswahili cha kisasa sana, unaweza ukasema ni barua, unaweza barua ukasema ni barua. Kwa hiyo leo kuna barua itageuzwa maneno yake leo. Barua iliyoandikwa ofisini kwako itageuzwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni mbaya yote itajulikana. Kwa hiyo niseme sasa mambo machache hapa. Hiyo waraka nisikilize, na kwa kuendelea sana, kuna unaweza ukatumwa, unaweza ukapewa kwa bahasha. Maendeleo yamebadilika sana. Waraka sasa nisikie, waraka unaweza ukapewa kwa maandishi, ukapewa kwa maandishi kwenye bahasha moja. Namba mbili, leo kwa sababu dunia imegeuka sana, waraka unaweza ukakujia kwa barua pepe. Wazungu wanasema email, email, email. Inaweza ikatumwa waraka kwa barua pepe, email. Lakini waraka unaweza ukatumwa kwa njia ya SMS, kwa njia ya message, ikatumwa kwa njia ya message, ikatumwa kwa njia ya message. Na kwa sababu ya maisha kuwa matamu na mambo na haya kuondoka, kuna watu wanaweza kukupa waraka live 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 live, yani anakupatia. Hasa Kiswahili cha mtaani wanasema anakupasha, yani Madam Leticia, kaa hapa nikupashe, nikupe waraka wako. Kwa hiyo unaweza ikaja live live. Kuna watu mmepokea waraka live live, kuna watu mmepokea kwa njia ya message, ikaja kwa ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yako. Wengine mmepata kwa barua kabisa, hiyo ni ofisini, hiyo kwenye familia, hiyo kwenye ndoa, hiyo kwenye biashara, hiyo shuleni. Kila mtu katika maisha haya amewahi kupokea waraka. Sasa niseme content au kinachotakiwa kuwemo kwenye waraka inategemea na inategemea sana, lakini mambo haya mawili matatu manne lazima yawepo kwenye waraka wote. Waraka unaweza ukabeba maonyo, waraka unaweza ukabeba maonyo, waraka unaweza ukabeba maonyo. Namba mbili, waraka unaweza ukabeba habari njema ya kutia moyo, habari njema. Waraka unaweza ukabeba habari njema. Namba mbili, unaweza ukabeba habari njema. Namba tatu, waraka unaweza ukabeba mauti au kutisha. Waraka unaweza ukabeba mauti au kutisha. Mpaka hapo inatosha. Sasa waraka, kwa nini waraka wa Senakeribu? Naomba twende pamoja hapa, niko kipengele A. Waraka wa Senakeribu nataka ni uchambue ulibeba mambo gani. Nataka unisikilize kwa dakika chache. Kwa nini waraka? Alafu nitaweka kwa mujibu wa mazingira yetu, kwa mujibu wa mazingira yetu, kwa mujibu wa mazingira yetu. Waraka huu ulibeba nini? Ulibeba nini? Kama unasoma Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, kama utatumia wewe andiko lako Nyakati wa Pili, waraka huu upo kuanzia mstari wa 17, Nyakati wa Pili 32 mstari wa 17 mpaka wa 20. Waraka huu umebebwa pale, unaelezwa pale. Lakini kama ni Isaya, unasoma Isaya 37, ule waraka umekaa kwenye mstari wake wa tatu, umekaa kwenye mstari wa tatu. Napenda nisome Isaya, anaanza kuchambua mstari wa tatu kidogo, anaufupisha mtumishi wa Mungu Hezekia, maana aliupokea kwa mkono wake Hezekia. Huu waraka umetoka kwa Senakeribu unakuja kwa Hezekia. Na tusome Isaya 37:3, Isaya 37:3, Isaya 37:3. Biblia inasema wakamwambia Hezekia, sema hivi, siku hii ni siku ya dhiki moja. Nikwambia waraka unaweza kubeba mambo mengi. Ni siku ya dhiki moja. Namba mbili ni siku ya aibu. Namba mbili ni siku ya aibu. Namba tatu ni siku ya matusi, matusi, matukano, matukano, matukano. Na namba nne anamaanisha watoto wa tayari kuzaliwa lakini hapana nguvu. Umebeba mauti. Kwa hiyo ulibeba mambo manne waraka. Kwa kufupisha hapa Isaya anasema machache. Anasema dhiki, anasema aibu, anasema matusi, anasema na nini, anasema na nini, anasema na mauti. Lakini pia ukirudi 36 anaongeza ya tano, ulibeba dharau na fedhea, dharau na fedhea, ulibeba dharau, ulibeba dharau. Kama kuna mtu aliwahi kuonesha dharau kwa Mungu aliye hai, anaitwa Senakeribu.
Kipengele A cha waraka. Nataka nihubiri sasa kidogo, uniruhusu nihubiri kidogo sasa. Kwa nini tunasema kugeuzwa kwa waraka wa Senakeribu? Kwa nini kugeuzwa kwa waraka wa Senakeribu? Na ninapotaja Senakeribu, nataka unisikie kanisa la Bwana. Biblia inaposema Senakeribu, kuna majina ukiona Biblia inataja, anza kupigia mstari. Ikitaja Herode inataja shetani, ikitaja Farao inataja shetani, ikitaja Senakeribu inataja shetani, ikitaja Ahabu, ikitaja Yezebeli, ikitaja Yezebeli inataja shetani. Narudia tena, Biblia ina lugha yake, lugha ya shetani kwa Biblia, lugha ya shetani kwa Biblia. Ukisikia Firauni, ukisikia Farao, mtu aliyetesa watu wa Bwana nchi ya Misri, akawaweka kwenye kongo la utumwa kwa miaka 430, akawa kiburi kwa Mungu, akamwambia Musa, Mungu gani amekutuma? Amekupa ishara gani? Akamwambia sikiliza, akamwambia Mungu aliyewatuma anawatoe wana wa Israeli, hawa siwatoe. Akamwambia Bwana, hawa waondoke. Huyo Bwana ni nani? Akajibu kwa kiburi, aliyemdharau Mungu aliye hai. Ukisikia Biblia inataja Farao, inamwakilisha shetani. Ukisikia jina la Herode, huyu Firauni sio tu kuwatesa watu wa Mungu, lakini alichinja watoto wasio na hatia wa kiume waliozaliwa kipindi cha Musa. Herode naye kipindi cha Yesu akachinja watoto, akachinja watoto, akitaka kumuua Yesu aliye hai, akitaka kumuua Yesu. Ndani yake, nyuma yake alibeba roho ya shetani, roho ya shetani, roho ya shetani. Ukisikia Senakeribu ni roho ya shetani iko ndani yake. Ukisikia Yezebeli, mtu akikuita Yezebeli amekuita shetani wa kike, amekuita shetani wa kike, amekuita shetani wa kike, amekuita shetani, amevaa sura ya mwanamke Yezebeli. Senakeribu sasa, mtu ambaye alitokea kwenye dola utawala ya Ashuru. Nisikilize vizuri, niseme Biblia kidogo, alafu niachane nayo mambo ya mateolojia hapa. Asikiliza, ukisikia Senakeribu anatokea dola iliyoadabisha dunia, dola Mungu aliinua kama kiboko kwa chapa kuinyoosha dunia wakati watu wake wamemwacha. Senakeribu alipiga dunia kama alivyo Nebukadneza, kama alivyo Nebukadneza. Jina jingine hilo linawakilisha kiburi cha Lusifa. Akawa Nebukadneza alivyotawala dunia, akainuka huyu baba anaitwa Senakeribu. Senakeribu alipiga tawala, alivunja madhabahu, alivunja makanisa ya kipindi hicho, nyumba za kuabudia, akafanya anavyotaka, akavunja, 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 akawa amekaribia na Yuda, amebakaiza Yuda kuingia kuvunja Yuda. Mfalme wa Yuda alikuwa Hezekia. Wakati anasogea kwa Yuda, aingie lango la Yuda, afanye uharibifu kwa Yuda, anaanza kutuma mjumbe wake, akaanza kutokana, akamwambia wana wa Yuda, nataka niwaambie leo, huyo mfalme Hezekia asiwatie jeuri kwamba mtapona kama miungu nyingine ilivyofanywa na Senakeribu. Senakeribu anatisha, Senakeribu hafai, aliwanyosha, aliwaua, aliwanyonga, atafanya hivyo kwa Yuda, akatisha sana. Hivyo unaweza ongezea waraka wa Senakeribu ulibeba na hofu, ulibeba na hofu, ulibeba na hofu, ulibeba na hofu kwa dunia. Sasa nisikilize kanisa, hatuna Senakeribu leo, hatuna Senakeribu, tunaye shetani ambaye anabadilika, akilitesa kanisa, anabadilika badilika, akilitesa kanisa.